Kwa majina naitwa Florence Masunga, ni mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali, yani NGO, inayoitwa Tanzania Women Empowerment Network. Tanzania Women Empowerment Network maana yake ni jukwaa la uwezeshaji wananchi kiuchumi. Tupo sasa mikoa 11, hususan mkoa wa Dar es Salaam tulianza nao, ambao tulifungua rasmi mwaka 2023 pale Karimjee. Na sasa hivi tuna miaka miwili na kitu. Kwanza kabisa nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwapambania wananchi wake kwa mambo mbalimbali ya kiuchumi, hususan kwenye mikopo ya 10% ambayo ni 4% wanawake, 4% wa vijana na 2% walemavu. Napongeza pia watendaji wote wa serikali wakiwepo mawaziri, wabunge waliopitisha hii 10% Lakini pia nipongeze pia kwa sababu wameongeza pia umri. Kipindi kile ilikuwa mikopo ilivyosimamishwa kulikuwa ni vijana wanapata 4%, lakini vijana wenyewe ni miaka 18 mpaka 35. Mheshimiwa Rais amekwenda mbali sasa, ameweza kuongeza umri. Mikopo hii inakwenda mpaka vijana wa umri wa miaka 45. Ina maana kwamba anataka kila mwananchi aweze kujikwamua kiuchumi. Sisi kama TAWEN leo tuko Kigamboni tarehe 16 na tutakuwepo 25. Tutashirikiana na manispaa. Nia na madhumuni ni kuhamasisha swala la hii mikopo ya 10%, lakini tukawa na wadau mbalimbali ambao ni Taifa Gesi ambao watazungumzia masuala ya nishati safi ya kupikia, lakini tutakuwa na TCB Bank ambao watazungumzia masuala ya akaunti pamoja na elimu ya fedha, na wadau mbalimbali ambao watashirikiana na sisi kwenye uhamasishaji huu wa kuunga mkono juhudi za serikali. Kwanza, kuhusu masuala ya mikopo; pili, masuala ya nishati safi ya kupikia, lakini tatu, masuala ya uchaguzi. Sisi pia tunahamasisha wananchi wajiandikishe kwa wingi kuanzia hiyo tarehe 11 ilivyoanza mpaka tarehe 20. Nia na madhumuni ili wawe na haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Huwezi kumwambia mtu apige kura iwapo hajajiandikisha. Kwa hiyo sasa hivi sisi wanawake, vijana na wakina mama tujitokeze kwa wingi. Mmeona Mheshimiwa Rais anavyopambana usiku na mchana. Nia na madhumuni kila mtu asimame na miguu yake mwenyewe. Hivyo sisi tumekuja hapa Kigamboni na tutakuwa kata kwa kata kwa sababu tumeshafanya wilaya zote 5 kwa mkoa wa Dar es Salaam. Na tumehamasisha masuala ya nishati safi ya kupikia, masuala ya ujasiriamali na masuala mazima ya kujikwamua kiuchumi.
Tuko hapa Kibada kwa kushirikiana na mdau Taweni ambao ni Tanzania Women Empowerment katika lengo la kuwakwamua wananchi kiuchumi. Tuko na wadau wengine ambao ni benki ya TCB pamoja na TanTrade na TBS na SIDO. Lengo kubwa kama nilivyosema ikiwa ni kuwajengea uwezo wananchi katika maeneo ya ujasiriamali, lakini pia katika eneo la kutumia nishati safi, lakini pia na katika eneo la mikopo. Lengo kubwa ni ili kata zote na wajasiriamali wote na wananchi wote wa manispaa ya Kigamboni waweze kujikwamua kiuchumi. Leo tumeanza katika kata ya Kibada, lakini pia tutakwenda katika kata zote za halmashauri ya Kigamboni 9 tukiwa na hawa wadau wote, na ikiwa wanapata hizo elimu za ujasiriamali, elimu ya matumizi safi ya nishati safi, na waweze kujikwamua kiuchumi. Asante.